Nilikataa kutoa hela zangu. Kwa hiyo inabidi wakati tunaondoka sasa mbele kule tumemkuta yule mgonjwa akiwa amekaa chini ya mwembe. Amelala hivi, amelala na angalia juu. Na hata tukimuongelesha mgonjwa alikuwa haongei, alikuwa hali yake ndio imezidi kuwa mbaya. Mimi kusema kweli huruma iliniingia, lakini nikiangalia huruma hii, nikiendelea kukaa na ule uchovu, nilikuwa najiona kwamba nitalala na matokeo yale waliokuwa wameyapanga yatatokea kweli. Kwa hiyo jamaa alikuwa amelala karibu na sehemu ya wananchi wengi, lakini wananchi walikuwa hawakujali, wakaona shauri lake kwa sababu hawamjui. Ila sasa tulivyofika pale, mimi nilimpa pole jamaa, nikaignore kwamba nikajua huduma wao wenyewe wanaweza wakajielezea, wakapewa huduma. Mimi pale nikasema jamani, mimi nina kiu sana, kwa hiyo naenda nyumba ya pili, naenda kuomba maji. Wakati naenda kuomba maji naongea hivyo, nishapiga hatua moja na kweli nilikuwa naondoka. Sasa wakati naondoka, yule mwenzangu Jose alikuwa ameshajua kwamba huyu amepanga kwamba anaenda kuchukua maji, kunywa maji, lakini ngoja na mimi nijifanye kama nimwambie aniletee. Kwa hiyo Jose akatamka, bwana, naomba na mimi unapoenda kunywa maji na mimi niletee. Mimi nikamwambia, bwana, unaagiza maji kama tuko hotelini? Kama unataka maji si unifate. Na kweli Jose pale alichukua uamuzi ule akawa amenifuata. Alivyonifuata hatukunywa hata maji, tukakimbia mimi na Jose. Kwa hiyo jamaa tukawaacha pale na mgonjwa. Lakini hatukupenda kuacha na mgonjwa, ila isipokuwa hela ilikuwa haitoshelezi mahitaji kwa watu wote watano, hata wawili tu ilikuwa haitoshi. Ina maana pale tulivyotoka pale tukatoka hadi mwisho wa kile kijiji. Kile kijiji nakumbuka jina lake kilikuwa kinaitwa Chitunda. Kile kijiji sio Kitunda ya Dar es Salaam, Chitunda.
Chitunda. Eh.
Kwa hiyo kile kijiji tumetoka hadi mwisho wa nyumba ambayo yani ndio nyumba ya mwisho kabisa katika kile kijiji. Tukamkuta babu mmoja. Yule babu ni mkarimu. Babu alitu